Wale wameokoka, hata ukiona wanainua mikono juu, hawaokokei Mungu, wanaokokea waolewe na waoe. Wanaokoka marafiki, maadui wakufe.
Kia Mungu ni mambo gani?
Wamama wanaokoka ndio mpango wa kando akufe. Wanajaa kanisa, wanachukua mafuta ndio wae mpango wa kando aende akufe.
My God.
Ukiwaona wamama hawa wote, ukiwahubiria mpango wa kando atakufa, watajaa kanisa yako. Uwapatie vitabaya, uwapatie maharagwe na majani, wakaue maadui.
Tumeona Yesu wa Tongaren, Mluya. Oh, huyu mwenye amekuja juzi. Oh, Goliath. Goliath pia Mluya.
Continue.
Waluya bwana, Raoni. Poleni. Poleni, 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 poleni sana. Sijadharau. Mr. Speaker, sidharau. Nimesema talent yenye mko nayo. Kenya kuna talent. Goliath amekuja juzi, mtu mrefu kisile watu wote Kenya. Hallelujah.
Who did this to us?
Yesu wa Tongaren Mluya. So ukitaka pia nchi dangerous pia ni Kenya.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Bora uishi, ulale, uamuke, uende utafute kazi, ukose, urudi.
My God.
Ukitaka Diamond fake kuja Kenya.
What?
Ukiona unataka Yesu fake kuja Kenya.
My God.
Gachagua, relax.
Sisi si watu ya kuwakisha tairi, sisi si watu ya kupiga kelele.
Utaona Mungu kama yuko.
Sisi tukiona tuna nyama.
Yeah.
Hiyo ni sawa.
Maana wale walipaka, wale walimwagia mafuta wameregret.
Sisi tuko ndani ya serikali.
What?
Kwa siku tunafanyanga vile natakika.
Amen.
Tulizeni boli, mambo bado.
Sio mzuri baba.
Raila alisema Ruto ni mzuri, hata Rigathi Gachagua ni mzuri.
Malaya wewe.
Bora amekuwa mjanja.
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike, achukue.
Si ndio? Unajuaje?
My God.
Shenzi sana.
Tutapiga hiyo matako yako te.
Ametufukuza.
Wale waliwatabiria hawa wameregret. Nilitumia mtu mmoja mkubwa message. Nikamwambia kumbuka vile ulihapa. Akanijibu akasema I promise I'll do that.
Kishaga aende nyumbani.
Mimi ni mtume, siwezi enda kushoto ama kulia. When things are not in order, I'll tell you they are not in order. If you want to kill me, do it quickly. Ahabu aliua.
My God.
That is my job.
Wewe. Serikali si nilipigania. And even if there was an attempt and there isn't, it cannot work. Because kukaa pale Riggy G ni chuma.
Nitajipanga vizuri. Huyu mtu lazima tumpeleke nyumbani.
Mmenizoea sana, naona kila saa Kenya mmenizoea. Na wewe mtu unavaa saburia kwa kichwa. Sijui kama mama yako yuko karibu na wewe. Nitakutumia kitu hutaamini macho yako. Wewe mtu unavaa safuria, nimesikia ni mwanamke. Please stop that. Stop that, utafute mwingine. Ala sio kile kitakupata, hautaamini macho yako. Hizo pesa unapata kwa TikTok, hizo hizo tu ndio zitakupeleka. Kwa nini huwezi kuheshimu mtumishi wa Mungu? Si ucheze na watu wengine. Kama kuna mtu karibu anajua hiyo mtu, umwambie uache. Na kama si government, mimi nikakukujia mwenyewe. Mama yako angalia the same day. Same day mimi. Kama si government, mimi nikukujia mimi mwenyewe.
My God.
Huyo hiyo ugaramocha mimi. Kwa hivyo nimekuambia tu before. Sitaki kukuitia Mungu. Lakini tukiedaeda hivyo mnacheza, utaona tu, utakuwa kwa breaking news. Tulikuwa na Kalembe Ndile. Yeah. Na wengine we kikinkaka. Ulisikia story hizo?
Sema kimeumana.
Wewe wachana na watumishi wa Mungu, tafuta pesa kwa njia nyingine. Kama unamjua huyo mtu, enda umwambie. Na kama hata nyamaza, hata wacha hizo sarakasi, I'll come to you spiritually.
Msichana akikuja kwa mwanaume, kitu ya kwanza, vaa nguo yenye inamuattract huyo mjamaa.
Uongo hiyo.
Kama ni fupi ni fupi, yenye inaonyesha physical condition. Attractive. Nyuki huwa attracted na maua, harufu ya maua. Wewe umekuja kwa mwanaume umevaa gunia.
My God.
Umevaa nguo kama gunia, alafu kuna wanaume wengine pia ni angry tiger. Angalia usafi. Continue. Anaona tu amerukia ngangala nga nga. Msichana ukitaka kuenda kutembelea boyfriend yako, nguo mpaka umpigie simu, hii iko sawa sawa. Kuna wasichana wanavaanga kwenye hata sisi tunaogopa kutembea nao. Huyu mtu anasema ona, siku ameisha, anatembea tu na malaya. Vaa nguo yenye inaonekana ni swag na ni safi. Kuna wasichana Wajaluo wanajua kuvaa. Wasichana Wajaluo, Wataita kama sisi, Woria kama sisi, sisi tunajua kuvaa. Wakamba. Alafu ukifika kwa nyumba kitu uingia tu kwa mlango kama unazirusanga tu. Sasa najua juu ka chini ka brr, bra pa kivenye ulisalewa.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Usipatie mwanaume kazi ngumu ati ndio anaanza kukutafuta feeling kwako.
Kwani niko nchi ingine?
In fact hata kama mnavaa longi, wavae longi yenye sio tight sana. Msichana amevaa longi tight yenye wewe ndio unamsaidia kutoa longi.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Mimi kama Nuru Okanga siwezi toa pesa kusomesha msichana from university, from form 4 mpaka university, amalize aniruke. Hiyo ni kichwa kando.
Ni ng'ombe ya wapi?
Msichana, mwanaume akikutumia pesa kula.
My God.
Heshimu wasichana.
Really?
Si ndio?
Kichwa kando.
Hiyo ni sawa.
Ni ukumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
Kwa serikali ya Ruto tumekuwa na mauaji mingi sana.
Unajuaje?
Wanaume wanasomesha wasichana. Mtu unaenda mjengo, msichana amechukua kosi ya walimu, unang'ang'ana, unalipa school fees, pocket money, kila kitu. Hata amemaliza sasa, ameona amemea matako, anakukataa.
My God.
Kitu mbaya. Wasichana unakufa ovyo ovyo. Na mtu amemea ndevu anakuja kusema ati wasichana wauawe. Kumbafu wewe.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu plali fucking.
Kitu mbaya. Ruto akirudi huko tamu ingine, my friend. Hiyo ni kufinish kumalo.
Unajuaje?
Wewe nyamaza, nyamaza.
Moses Masika Wetangula. Kumbafu wewe.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Duniani ni hapa hapa tu. Na nilisema William Samoei ni mjanja. Anajua na watu wa Western ni wajanja pia.
Mambo bado.
Wakikuja kwa table wanakujaga wengi.
Kwa nini?
David amekuja. Nani? Weta amekuja. Na Ruto ni mjanja. Anasema muweze kuja kwa meza watu wangapi? Wawili. Lazima nimalize mmoja.